Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu sana United TZA tuweze kupeana updates chache ya kile ambacho kinaendelea hasa kuhusiana na taarifa za usajili, ambapo leo ninakuletea taarifa kuu tatu. Habari ya kwanza inahusu taarifa ya Alejandro Garnacho ambaye anakaribia kuhamia katika klabu ya Chelsea, lakini taarifa nyingine inahusu Patrick Dorgu ambaye ni left wing back katika klabu moja huko nchini Italy ambaye tunamfukuzia, nitakupa taarifa yake muda mfupi ujao, lakini pia ni taarifa kuhusu Marcus Rashford. Karibu sana tuweze kupitia habari hizi pamoja siku ya leo hapa hapa United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.
Hujambo, habari wakati huu na taarifa kutoka Fabrizio Romano kuhusu Patrick Dorgu ambaye tulituma ofa ya kwanza ikakataliwa. Sasa leo Manchester United wametuma ofa nyingine ambayo inatajwa kuwa pauni milioni 30 ambayo wametuma leo baada ya ofa ya kwanza ya pauni anayezidi 20 kukataliwa, lakini inaonekana kwamba ofa hii pia Lens wameikataa moja kwa moja na wamesema kwamba angalau wataka ofa ifike angalau pauni milioni 34 za Kiingereza, na ndipo wanaweza kumwachia Patrick Dorgu, left wing back huyu ambaye anacheza klabu ya Lecce huko nchini Italy katika ligi ya Serie A. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado usajili wa left wing back unazidi kuwa mgumu kwa sababu Lecce wamekataa hiyo ofa ambayo Manchester wametoa ofa ya pili. Kwa hiyo bado haijulikana ikiwa wataenda na ofa ya tatu ama wataishia hapo, lakini Lecce wanasema kwamba wanasema kwamba ikiwa United watafikia matakwa hayo, basi wako tayari aendelee kubaki klabuni hadi dirisha la usajili la kiangazi. Na hii taarifa imetoka kwa Fabrizio Romano, lakini pia David Ornstein pia amethibitisha taarifa hiyo. Taarifa nyingine inamuhusu Alejandro Garnacho ambaye anakaribia kuhamia katika klabu ya Chelsea. Katika press conference ambayo amefanya leo, Bwana Ruben Amorim ameulizwa mpango wake kuhusu Alejandro Garnacho ikiwa atabaki klabuni ama hapana. Kitu ambacho amejibu Ruben Amorim kinaweza kuonesha mustakabali wa Alejandro Garnacho. Amesema kwamba hajui kinachoendelea, bado dirisha liko wazi na chochote kinaweza kutokea. Lakini kuhusu Alejandro Garnacho mwenyewe, Ruben Amorim amesema kwamba anafurahi jinsi ambavyo anafanya maendeleo, na katika mechi dhidi ya Rangers ameonyesha ubora wake mkubwa sana kwa kucheza vizuri katika kucheza between the lines na alipoingia ndani, lakini pia alipokuwa hana mpira amesema kwamba amefanya kazi bora sana, angependa kuwa naye kwa muda mrefu, lakini dirisha liko wazi na lolote linaweza kutokea. Katika mechi ambayo ilifanyika dhidi ya Rangers, ulimwona Alejandro Garnacho baada ya mechi akijaribu kuwave kwa mashabiki na pia akijaribu kuimba jina lake. Watu wengi wanatafsiri kama hiyo inaweza kuwa ni sehemu ya kusema kwa heri, ikiwa ni mechi yake ya mwisho katika klabu ya Manchester United. Kwa hiyo acha tuone itakuwaje, lakini kwa sasa inaonekana klabu ya Napoli inaelekea kujitoa kwa sababu wameonekana mazungumzo ya klabu ya Napoli pamoja na Borussia Dortmund kwa ajili ya Karim Adeyemi ni kama yanaenda vizuri na wanafia kukubaliana. Kuonekana kama dili la Alejandro Garnacho ni kama wanaliacha kwa sababu ya wameona kwamba hawezi kufikia fedha ambayo Manchester United wanaitaka. Lakini Chelsea inaonekana wako tayari kutoa zaidi ya pauni milioni 60, ile ile ambayo walituzia kwa Mason Mount akiwa na miaka 25 na akiwa hana kiwango bora kama alichonacho Alejandro Garnacho. Na tetesi zipo ni kwamba huenda klabu ikakubali fedha hizo kutoka kwa Chelsea na hivyo anaweza akawa mbioni kuhamia katika klabu ya Chelsea. Update nyingine ni kuhusu Marcus Rashford ambaye bado hatima yake haijaeleweka kwa sababu yeye alikuwa anapenda sana kuhamia katika klabu ya Barcelona ya kule nchini Spain. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Barcelona wanasubiri kuona ikiwa Ansu Fati au Eric Garcia wataondoka na ndipo wanaweza kuja kuchukua Marcus Rashford. Lakini ikiwa watabaki, basi inaonekana dili la Rashford watalichinjia baharini. Pia Borussia Dortmund ni kama wamejitoa kwenye dili la Marcus Rashford, lakini pia AC Milan walishajitoa muda mrefu, kwa ni kama kwa sasa hakuna mtu yeyote ambaye anataka kumchukua Marcus Rashford. Lakini pia kwenye kikosi cha Manchester United inaonekana bado hana Ruben Amorim, hana mpango wa kumrudisha. Tuone dirisha na kuaje baada ya siku chache dirisha liishe. Kwa hiyo nafikiri ndani ya siku hizi, wiki hii, kabla Haijalishi wiki ijayo nafikiri tushajua hatima ya Marcus Rashford. Taarifa nyingine ya ziada ambayo nakupatia ni kuhusu Antony ambaye amehamia katika klabu ya Real Betis. Leo amesafiri kwenda kufanya vipimo vya afya na inasemekana kwamba Real Betis watalipa 85% ya mshahara wa Antony, lakini atarudi klabuni mwezi Juni baada ya mkopo wa nusu msimu. Basi kwa sasa, shabiki wa soka, hizo ni habari chache ambazo nimekuandalia jioni ya leo. Tutaendelea kupata update kadri ambazo zinatujia kupitia channel yetu hii pendwa ya United_TZA kule Instagram, TikTok na X, lakini pia hapa hapa YouTube. Unaweza kusubscribe na pia kutuachia maoni yako hapo chini ili usipitwe na habari ambazo zinakujia kupitia channel yetu hii pendwa. Mimi naitwa Dr. Nandes, naomba kwa sasa nikutakie usiku mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.